Nikusalimu kwa jina takatifu la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza na kuelewa mambo mengi sana ya kiroho kupitia mafunzo haya ambayo Mungu ametupa neema kuweza kujifunza kwenye channel hii. Na leo tuna topic ya leo inasema hivi kwamba ishara tano za wazi kwamba ulizaliwa na macho ya rohoni. Ishara tano kwamba umezaliwa na macho ya rohoni. Ishara ya kwanza ni kwamba tangu ukiwa utotoni ulikuwa na ufahamu ambao ulikuwa si wa kawaida. Ina maana ulikuwepo umakini wa hali ya juu. Kama jinsi Yesu Kristo alipozaliwa wakamkuta yupo kwenye hekalu na wazee wakijadiliana mambo ya kiimani ambayo hata wazazi wake na wale wazee walishangaa ufahamu wake kwenye kile kitabu cha Luka. Lakini pia tunamuona Yohana tangu akiwa mtoto, tunamuona Samueli akiwa bado mtoto. Kwa na wewe utaanza kuchunguza ufahamu wa mtoto au wewe jinsi ulivyokuwa tangu ukiwa mtoto. Lakini cha pili, utaweza kuwa na utambuzi wa kinabii. Yaani kuna mabadiliko ya kimwili, ya kimtazamo, lakini pia na ya kusikia. Unakuwepo ni wa tofauti, kwa sababu manabii wapo wa aina tatu. Kuna wale ambao hisia zao zinabadilika, wengine wanasikia vitu au wengine wanaona vitu. Kwa hiyo unakuta labda utambuzi wa kinabii unakuwepo. Nikiwa na maana gani? Kwa mfano, unaweza ukute wengine mvua ikinyesha siku hiyo unakuta amani inakosa, lakini jua likiwaka unakuta wanapata amani. Lakini kitu cha tatu ni unashangaa kuna ndoto za uhakika za kinabii tangu ukiwa mdogo zilikuwa zinatokea na zinatimia. Kwa sababu gani? Mungu anazungumza kupitia ndoto na kupitia maono na asilimia kubwa manabii wake. Ukisoma kile kitabu cha Hosea, cha Amos 3:7 anakuambia hakuna jambo atafanya Mungu bila kuwafunulia watumishi wake manabii. Lakini pia tunaona Habakuku analetewa ndoto kwenye Habakuku 2:2, na njozi ilikuwa ni njozi ya kinabii. Lakini pia tunaona kitu cha tofauti sana pale anaposema kwenye Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 na wa 7 na wa 8, anakwambia akiwepo nabii miongoni mwenu, mimi Mungu nitazungumza naye kupitia ndoto na nitajifunua kupitia maono. Lakini kitu cha nne utakachoweza kukishangaa, amini, kabla ya kitu cha nne, kwenye tatu hapo hapo kwenye nabii tunamuona kitu kwenye kitabu cha Yeremia 1:5. Tunaona Yeremia anasema kwamba kabla ya kuumba alinijua na kabla ya kunitoa alinitakasa na akanifanya nabii wa mataifa. Kumbuka hapo ni Yeremia bado ni mtoto, lakini anaweza kutambua hicho kwa sababu kuna sauti ya Mungu ilikuwa ikimuongoza. Lakini kitu cha nne utakachoweza kushuhudia ni muda mwingi unataka kuwa peke yako. Unashangaa kwenye maisha yako, labda kipindi uko primary, hata sekondari, au kipindi uko mtoto, yani ulikuwa si mtu ambaye yuko social na watu wengine, na ulikuta haui comfortable. Ina maana ni mtu ambaye Mungu alishakutenga toka tumboni. Unakuta uwezo wako wa mazingira yako unakuwa ni tofauti kabisa na watoto wengine. Ulikuwa unakuta ni mtu ambaye unapenda kuwa peke yako, ulikuwa mtu ambaye unafikiri sana, mtu mwenye huruma sana, hutaki watu wapate tatizo, unajitoa sana. Yaani mtu ambaye ulikuwa wa tofauti na ulikuwa umejengeka kwenye hali ya unidhamu na kusifiwa kwa tabia njema, hata kama ulizaliwa kwenye mtaa au sehemu ambayo ilikuwa na watu ambao hawana tabia njema. Ni mtu ambaye ulikuwa unafuata sana sana kodi za kimungu na hutaki watu waharibikiwe. Hayo yote unaweza kuyaona kwenye maisha yako ya utotoni au kwenye maisha yako ya ujanani. Lakini kitu cha tano na mwisho, unashangaa uwezo wako wa kutambua hali na mazingira na mabadiliko yako ya ndani yanaweza kuonekana kwamba ni mtu ambaye unashangaa unakuwa na uwezo wa kuweza kubadilika na Mungu kukuonesha na kuweza wewe mwenyewe kujitambua na kuanza kutafakari mambo yaliyopita, yaliyopo na yajayo. Kumbuka mbele ya Mungu vile vitu vyote unavyoviona mbeleni ni vitu ambavyo vilishatokea kwenye ulimwengu wa roho. Kwa Mungu anapotufunulia Ina maana sisi tunaona ni kitu kipya, lakini kwa Mungu ni kitu kimeshapita. Ndio maana hata Bwana Yesu alikuja kufunuliwa mwaka wa kwanza kabisa, lakini alishachinjwa kabla ya msingi ya dunia wala mbingu kuwepo. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa mambo makubwa, mambo ya siri na mambo tusiyoyajua. Ndio maana ukisoma Yeremia 33:3 anatusihi tumtafute ili atuoneshe mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Nawapenda. God bless you. Ukiona haya, anza kujiweka vizuri na Mungu, tengeneza uhusiano wako vizuri na Mungu, anza kutembea katika utakatifu, anza kusoma neno sana na kuomba, anza kujiweka wakfu mikononi mwake. Ina maana ataweza kutumia na utaweza kusaidia kizazi hichi na kukitoa kwenye hali mbaya ambayo haifai inayoendelea kwenye maisha ya wanadamu. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.